Kumekucha mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, na jambo kubwa siku ya leo katika upande wa soka hasa Tanzania ni siku ya kilele ya wiki ya mwananchi ama Yanga Day, ambayo sherehe hizo zinakwenda kufanyika leo. Mechi itapigwa pale dhidi ya Vipers United, mabingwa kutokea huko Uganda. Lakini pia tukio jingine ambalo litafanyika ni utumbuizaji utakaofanywa na watu mbalimbali ikiwemo wasanii kama vile Mario pamoja na Madee, bila kuwasahau wasanii mbalimbali wa Singeli. Lakini jambo kubwa ambalo watu wengi wanalisubiria ni mechi kati ya Vipers United dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kabla sijakupeleka ndani ya uwanja, maana muda bado watu hawajaanza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambayo tukio hilo litafanyika, lakini mimi nakuonyesha tu kwa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa vitu gani vinaonekana hivi sasa. Kama unavyoona hapo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, mageti bado yamefungwa, hajafunguliwa, lakini muda sio mrefu watu wataruhusiwa kuingia ndani ya uwanja huo. Tukumbuke siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliposti baadhi ya posta zikionyesha kuwa VIPC ambayo kiingilio chake ni 20,000 yenyewe tayari imeisha jaa, ila bila kusahau ile VIP kubwa kabisa ambayo kiingilio ni shilingi 300,000 yenyewe pia tayari imeisha jaa. Kwa hiyo tutegemee kuona ndani ya uwanja ukiwa umefurika. Lakini kama unavyoona katika video hiyo, bado sijaanza kuziona jezi nyeusi, njano na kijani, maana muda bado unajongea jongea, ndo kwanza asubuhi. Lakini mida ikifika nitakuonyesha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa nani atakuwa amekwisha wasili katika uwanja huo, msanii gani atakwenda kuanza kutumbuiza, lakini muda wa mechi nani ataanza kutambulishwa. Lakini watu wengi nadhani watu wengi wanasubiri kuona kama Haji Sunday Manara El Bugatti atashiriki katika utambulishaji wa wachezaji. Hayo yote utayapata hapa Habari Kwanza. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.